Kuria na zaidi ukulima huu wa viazi, wenye wanafaidika ni brokers, kwa sababu wakati wanapima viazi ndio ni 110, lakini wakifika huko barabarani ile viazi ikiwa imeshona hapa vizuri, wanaenda wanaitoa. Kwa hivyo hapa tungeomba tu hiyo mipaka ambayo inawekwa juu ya kupima kilo hapa haijafika, na tunaona sisi ndio tunaumia.
Kwa majina naitwa George Njoroge. Tunasikia kuna sheria ambayo ilitolewa ya viazi, na hata hii sheria hatuijui, sababu viazi ambayo inashonwa inashonwa kwa kilo 110, na ukikuta zile viazi zinashonwa hazitusaidii hizi pesa zenye tunapata, sababu brokers ndio wanasaidika. Ukiangalia kama hesabu yenye tunafanya sisi kama wakulima wa viazi, fertilizer inatoka shilingi 3,500, iko bei ya juu sana. Ukiangalia gharama yenye mtu anaenda akiwa kama mkulima, tunakuta ni gharama ya juu sana, na ukiangalia mapato ambayo umepata ni mapato kama mkulima hasaidiki hata kidogo.
Ningeomba CS Mheshimiwa Bwana Munya, na pia niombe awasisi katika kaunti ambazo zinalima viazi, hao ndio waliambiwa watafuatilia hiyo sheria, pia wakisaidiwa na wananchi. Na huu mmea ndio ufike kiwango hiki, hasa viazi, unatumia dawa nyingi zaidi, unatumia fertilizer, top dressing, ni gharama kubwa sana.